Kumekuwa na mkutano wa ngazi za juu serikalini kujadili mwendelezo wa utekelezaji wa mradi huu mkubwa kabisa wa umeme nchini, wa sisi tunaita ni mradi wa umeme wa Rufiji, ndiyo jina kwa kweli jipya la huu mradi. Tulikuwa na kikao cha wataalamu kuwaeleza mawaziri hatua ambazo zimefikiwa sasa tukiwa tunaelekea kuanza utekelezaji kwenye mwaka huu na mwaka huu wa bajeti. Kwa hiyo tumekuwa na kikao pale Morogoro na tukaenda mpaka eneo la tukio kuona maandalizi mbalimbali yanayoendelea. Labda niseme tu kwamba kwa ujumla mwaka huu wakati wowote tuko tayari sasa kuanza kutekeleza mradi huu wa kihistoria. Ni mradi ambao utazalisha umeme mwingi kuliko mradi wowote mpaka sasa nchini, lakini mradi ambao utakuwa na manufaa makubwa sasa kwenye uchumi kwa ujumla na maisha ya wananchi kuliko mradi mwingine wowote mkubwa katika uzalishaji wa umeme nchini. Na niseme tu kwamba serikali ipo katika hatua za mwisho za kumpata mkandarasi wa kutekeleza mradi, na tunaamini kwamba atapatikana mwaka huu, na mnafahamu kwamba kwenye bajeti tumeshatenga fedha za kuanza kutekeleza mradi huu. Ni mradi wa miaka 3, kwa hiyo utatekelezwa kwa awamu hizo za kila mwaka wa fedha. Lakini moja ambalo tumekuwa tukilisisitiza kwa wataalamu wetu ni kwamba kama ambavyo Mheshimiwa Rais pia mara kadhaa Dr. John Pombe Magufuli anasisitiza pale ambapo itawezekana basi hawa wakandarasi wetu wautekeleze hata chini zaidi ya hiyo miaka 3. Kabla ya mkandarasi kwenda kwenye eneo na kuanza ile kazi sasa ya ujenzi wa kwa sababu tutajenga bwawa kubwa ambalo litatengeneza ile hifadhi ya maji kwa ajili sasa ya kuzizungusha zile mashine. Kabla kazi hiyo rasmi haijaanza, kuna kazi nyingi na kubwa na muhimu sana za maandalizi ambazo zinaendelea kule Stiglers. Kazi ya kwanza ambayo inaendelea na imefikia hatua nzuri, imekamilika, ni kuhakikisha kwamba kuna maji safi na salama katika zile kambi ambazo watakaa wafanyakazi mbalimbali. Zoezi hilo limetekelezwa na wenzetu wa Mamlaka ya Maji Safi na Maji Taka Dar es Salaam, DAWASA, na hivi ninavyozungumza matanki yameshajengwa, mabomba yameshalazwa, wameanza kufanya majaribio ya kuvuta maji. Kwa kwenye eneo la maandalizi ya huduma ya maji ni kama tumelikamilisha. Lakini eneo jingine muhimu sana ni kwamba ule ni mradi wa kuzalisha umeme, lakini pia utatumia umeme kwenye kipindi cha ujenzi, kwa maana ya huduma mbalimbali kwa wafanyakazi, lakini mitambo yao. Sasa moja ya kazi ambazo Shirika la Umeme Tanzania lilipewa TANESCO ni kuhakikisha kwamba huduma ile ya nishati ya umeme itakayotumika inafika, na tukiwa pale tulijionea mkandarasi aliyopewa kazi hiyo akiendelea kwa kasi sana, na alikuwa ameshaanza kulaza kwanza umeme umeshakaribia, umeshatoka maeneo ya Morogoro na kukaribia eneo la Stiglers, na vijiji vingi pia kwa muktadha huo vimeanza kufaidika na ule mradi, kwa sababu vipo vituo ambavyo vijiji ambavyo vimeanza kuunganishiwa umeme, na tunaambiwa jumla ya vijiji 50 vitanufaika mwisho wa siku ambavyo vinapitiwa na ule mradi. Lakini kule ndani kabisa ya eneo la mradi mkandarasi ameanza kulaza nyaya zile za umeme. Nafikiri ametuambia kwamba ndani ya siku 60 atakuwa amekamilisha na umeme utaanza kuingia kwenye eneo la mradi. Kazi nyingine kubwa ya maandalizi ni maandalizi ya barabara zile sasa zitakazosaidia usafiri na uchukuzi katika eneo la mradi. Tumejionea barabara nyingi zimechongwa, zinapitika. Kwa hiyo mkandarasi akiwa tayari wakati wowote mwaka huu ni kazi tu ya kwenda kuanza. Ipo kazi pia ya ukarabati wa majengo. Unajua kule ndani ya ile mbuga ya Selous kuna kambi zilishakuwepo tangu zamani, na watu wasiojua hata wakati ule Mwalimu Baba wa Taifa alipotaka kutekeleza huu mradi kuna maandalizi yalishafanyika. Kwa hiyo hapo majengo yanaanza nayo kufanyiwa tathmini, kukarabatiwa ili wale wafanyakazi wapate sehemu salama ya kuishi. Kwa hiyo kazi nayo ya tathmini ya ukarabati wa majengo yapo.
Ukarabati kidogo inafanyika na itaanza mara moja. Lakini kazi nyingine muhimu sana inayoendelea kule ni kuhakikisha kwamba lile eneo lenyewe ambapo kutajengwa bwawa lile, tathmini ya viumbe hai na kwa maana ya wanyama na mimea ambao wataathiriwa inafanyika. Tumeelezwa pale na wataalamu idadi ya miti labda kwa mfano ambayo ni haba sana itakayoathirika ni ipi, ili iweze kuhamishwa ili ile asili yake isipotee. Hiyo kazi wenzetu wa wakala wa misitu nao wameianza. Kwa hiyo kwa ujumla niseme huu mradi unatekelezwa kitaalamu sana na kila taasisi inayoguswa na eneo fulani imeshiriki na inatoa utaalamu wake. Kwa hiyo nisisitize tu kwamba ni mradi unaotekelezwa kitaalamu sana na tunaamini kwamba utatekelezwa kwa ustadi na matokeo yake yatasaidia nchi.